Dhamira yetu na nia yetu si kutoa adhabu kubwa kama hii, lakini kocha wao Meki kwa sababu alishiriki kufanya kampeni kutuhujumu juu ya hii mechi, kutangaza wao leo hawaji baada ya kuja na kuwaona, na ndio maana tukaamua kupeleka kipigo cha bata mwizi.
Oyo.
Tunamwambia Meki tunamheshimu, lakini pia naye Meki awe na adabu na Simba Sports. Yes. Simba ni klabu kubwa. Unapokuja kucheza na Simba lazima unakuja kucheza na mkubwa.
Na mkubwa heshimu.
Kumbukumbu ipo mechi ya kwanza ilalamika sana Meki kwa sababu tumemfunga goli moja. Tulimfunga goli moja kwa sababu ustaarabu. Unajua kuna muda mwingine mpira lazima mheshimiane kati ya timu na timu. Akalalamika, akasema maneno ambayo hayastahili kusemwa. Leo mtafuteni Meki mkamuulize ameonewa. Kuna watu walisema wakati tunacheza na TMA, wakasema performance yenyewe ndo hii. Walikuwa na haki wasilete mechi kati ya nani? Simba na Yanga. Tulisema waandishi, baadhi yao sema nile walisema, lakini sisi hatuwezi kupeleka dozi kubwa kwa mtoto mdogo kama yule.
Kisugu Simba nyuma mwiko.
Oyo.
Nendeni mkawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana.
Kama mlikuwa mna uwezo wa kushinda goli 6 kwa Dodoma Jiji na mtani ukavuka, kwa nini msiende kwenye mechi?
Mpira unachezwa na kanuni, mpira unachezwa na taratibu. Haiwezekani kwa sababu una uwezo mtu aingize wachezaji uwanjani 13 ucheze kwa sababu una uwezo. Eti mwandishi, mpira unachezwa na kanuni. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mpira na tunaheshimu kanuni ambazo zilizowekwa.
Kama barua yenu imeshatoa maamuzi
Brother, mtu kala sita hapa. Mimi nafikiri maswali yako yalenge hapa. Hii historia inatengenezwa leo kwenye ligi ya NBC.
Tungewapiga wiki hawa.
Hakuna mtu aliyepiga sita bila nani?
Tungewapiga wiki.
Kibu Dennis anapiga mbili leo. Nyinyi ndio mlikuwa mnahoji vipi afungi? Mbona leo muoja Kibu Dennis kafunga?
Na assist. Na assist ametoa.
Mbona kipiga nyuma mwiko, nyuma mwiko tu mechi ya dabi. Why?
Na assist ametoa Kibu D.
Man of the match Kibu Dennis uliza.
Amekuja na chuma cha Mjerumani Rashidi.
Tunawapongeza. Wametupa starehe. Tumefuturu futuru ya halali ikifika saa 12.
Oyo, tuli halali hiyo bwana.
Alafu bahati nzuri niwaambie waandishi, wana Simba tunajiweza.
Imesui.
Na ndio maana si futuru tunatumia uwezo wetu. Wana Simba mmefurahi, tukufurahi. Tumefurahi. Hii ni historia inawekwa. Waandishi, nendeni mkaseme kwenye ligi ya NBC kwenye mechi 21 ndio timu pekee tumeruhusu magoli 8. Kwenye magoli 8, magoli mawili mistake tumejifunga wenyewe. Semeni.
Habari ya mjini achana na Salim kabisa. Habari Salim, habari ya mjini. Achana na Salim kabisa.
Ali Salim goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa wa Tanzania. Wa Tanzania milioni 60 mkubwa, na kila mmoja ameona. Mechi ya pili anapata clean sheet. Moja CRDB Federation Cup, mbili ligi NBC. Tuna enjoy. Ali Salim tunaye.
Tunatamba naye.
magoli mawili dhidi ya Dodoma Jiji.
Kwanza mwandishi usikatize. Sema kile kilichokuwa sahihi. Kwa nini unakamilika kabla hujafika kwa MVP?
MVP wa mwaka huu.
Sema ndo mchezaji anaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC. Hilo mbona usemi? Wewe umesema kafunga tu magoli mawili, jumlisha. Waambie watazamaji wako, unaposikia MVP wa Ivory Coast lazima uwe na heshima na adabu kwenye mpira. Hatukumleta Simba kubahatisha, tulimleta kwa sababu ya uwezo wake. Mimi naamini tukiendelea kumsupport kuna mambo makubwa ataendelea kuyafanya kwenye klabu yetu. Leo waandishi wote mmeushiwa maswali.
Mbona muulizi? Ulizeni.
Wameishiwa. Wameishiwa. Hawezi kuuliza.
Rashid, na wewe una maswali?
Bana Kibu Dennis
Kwanza kabla ya yote nikupe hongera, jana nimekuona kwenye futari.
baada ya muda mrefu sana bana Kibu Dennis anafunga goli mwaka sijui. Tena magoli mawili.
Jambo jema, jambo zuri, jambo la kumshukuru, jambo la kumpongeza, mmoja wa wachezaji bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unamzungumzia Kibu Dennis.
Na moja uwezo wake Kibu Denis, kabla hajafunga, kocha aliyepewa dhamana kuiongoza timu ya taifa Tanzania Hemed Morocco amemjumuisha kwenye nini?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa kwa ubora wake.
Kwa ubora wake.
Kisugu, watani wako walikuwa wanalalamika kwamba miongoni mwa timu ambazo hazijawahi kufuzu magoli zaidi ya 6 katika ligi ni pamoja na nyinyi. Leo mmeweza kuwachukua hapa uthibitisho. Kwa wewe una lapi la kuambia siku ya leo?
Mimi naamini siku zote daktari anasomea anatoa dozi kutokana na mgonjwa alivyo. Niwaambie waandishi wa habari, sio siri, hatukudhamiria hiki tulichokifanya kwa sababu ya kiburi, jeuri, maneno ya fezuri ya Mecky Maxime, tukaamua kuja kumwadhibu hapa.
Ila wanasema hasira za Yanga mmeangushia Dodoma Jiji leo.
Hapana, huyo ana dozi yake. Huyo mgonjwa mwingine maradhi aliokuwa nayo tunayajua, nendeni mkawaambie. Sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana.
Kisugu, mnakutana na wapi wakati wamesema wachezi mechi yoyote zaidi ya siku ile ambayo walitakiwa kucheza?
Waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na endelee kuwa msimamo huo, wasije kubadilisha msimamo. Wakibadilisha, sisi sio vilima, sisi ni people.
Wanasema za leo zilikuwa za kupigwa mtani, zisema tu basi.
Sio za mtani hizi za Mecky Maxime.
Za mtani
Kwamba za mtani zilikuwa zaidi ya hapa.
Daftari zipo.
Mecky Maxime. Shehe, ulienda kwenye futari jana? Nasikia kuna mwandishi kaambiwa kula sana usiende kutusema kwenye kipindi, si ndio? Ah.
Lakini kwani kuna ubaya Kisugu watu kualikwa kwenye futari?
itakuwa nyuma mwiko huyu.
Hamna ubaya.
Sio futari wamealikwa kwenye kula. Futari ile sio futari ile wamealikwa kwenye kula.
Wamealikwa kwenye kula.
Futari ni taratibu ya kiimani. Dini ya Kiislamu inatuambia anayestahili kufuturishwa ni yule ambaye hana uwezo wa kujiweza kwenye kufutari. Dhamira yetu na nia yetu si kutoa adhabu kubwa kama hii, lakini kocha wao Mecky kwa sababu alishiriki kufanya kampeni kutuhujumu juu ya hii mechi, kutangaza wao leo hawaji, baada ya kuja na kuwaona, na ndio maana tukaamua kupeleka kipigo cha bata mwizi.
Oyo.
Tunamwambia Mecky tunamheshimu, lakini pia naye Mecky awe na adabu na Simba Sports. Yes. Simba ni klabu kubwa. Unapokuja kucheza na Simba lazima unakuja kucheza na mkubwa.
Na mkubwa wa heshimu.
Kumbukumbu ipo, mechi ya kwanza ilalamika sana Mecky kwa sababu tumemfunga goli moja. Tulimfunga goli moja kwa sababu ustaarabu. Unajua kuna muda mwingine mpira lazima mheshimiane kati ya timu na timu. Akalalamika, akasema maneno ambayo hayastahili kusemwa. Leo mtafuteni Mecky mkamuulize ameonewa. Kuna watu walisema wakati tunacheza na TMA, wakasema performance yenyewe ndo hii. Walikuwa na haki wasilete mechi kati ya nani? Simba na Yanga.